Na ndugu yetu anaitwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Narok hamjambo? Hamjambo tena. He, he, he. Hii ni mkutano ya huyu Patrick Ntutu. Kumbe yeye siku chache. Jamaa ako sawa, mara yuko sawa. Ametosha ama bado? Wangapi wanasema Patrick Ntutu ndio gavana ambaye anakuja? Mimi nimeleta salamu kutoka pale Nyeri na kwa Mlima Kenya. Mumepokea? Mimi niko na ujumbe kutoka mlima. Tungetaka mtusaidie. Huyu mtu ya kitendawili ametuletea hasara kubwa katika mlima. Amechukua mtoto wetu Uhuru Kenyatta, amepoteza yeye njia. Na njia ya hii mzee ya kitendawili ni aende na asirudi tena. Mtatusaidia? Tangu aingie pale kwa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta alikuwa hana hasira. Alipokuja kwake akienda kila pahali amekasirika. Alikuwa Uhuru naenda kanisani, huyu mzee kuja hapo amemtoa kanisani. Watu ya Narok mtatusaidia? Hii mtu ametutia hasara kubwa. Na tunalia sana. Na sisi tulijua tangu zamani. Na ndio tulijua, tulikataa baba yake kutoka 1969. Tukamkataa kila mwaka. Siku alishikana na Uhuru Kenyatta tukamwambia hii mtu wachana na hii mtu yuko kisirani. Akija nyumba yetu ya Jubilee ataharibu. Uhuru akasema hii mtu amebadilika. Tukamwambia hii mtu bado. Akasema hapana, wacha tujaribu yeye. Tukamwambia kama atakuja kwa boma, wacha akae kwa varanda, asiingie kwa bedroom. Sasa mzee hii kufika kwa veranda akasema anasikia baridi, akae nyumba pale mezani. Kuingia pale mezani ndiye huyo mpaka wapi? Sasa kuingia pale kwa kitanda ameharibu blanketi, amevunja vunja, boma ilikuwa mzuri, ameharibu, mama na watoto amepiganisha, boma imekuwa ya kelele. Na nyinyi watu ya Narok wengine wenu hapo zamani mlikuwa mnakubali fitina yake. Na sasa wakati huu mmejua yeye. Ama mgani mko na biashara na yeye? Mko na biashara na kitendawili? Yeye analeta uchochezi hapa, mambo ya Mau. Mambo ya Mau imesuluhishwa, imekuwa sawa sawa. Akija hapa na fitina, muulize yeye. Hapa Uwaso Kedong, shamba ya Wamasai ekari 100,100 imechukuliwa. Aende aitishie nyinyi hiyo shamba, pahali imeenda. Kwa sababu kazi yake akifungua mdomo ni fitina. Tafadhali mtatusaidia tufukuze hii kitendawili. Aende one way. Vile Deputy President amesema, mko na wheelbarrow ya kuweka yeye? Mko na wheelbarrow? Wangapi wako na wheelbarrow ya kuweka hii mtu aende one way? Asante sana. Na huyu Patrick Ntutu mtasaidia yeye? Mtaweka member of parliament wa UDA na senator wa UDA na MCA wa UDA na women rep. Harambee! Harambee! Alafu tukisema UDA mseme wera ni wera. UDA! UDA! Nikirudi Nyeri nisalimiane. Mtakuja kutembea? Haki mtakuja?